Tumepatiwa neno mzuri na Pastor Raphael sana, na hii neno imetujenga ya kwamba kile tuko nacho ndio Mungu atakuja ku multiply.
Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Na Mungu anakuja kutenda mema. Wewe unaweza uliza itafanyikaje na sina chochote.
Ndio.
Nataka nikuambia kwamba wale wameokoka tuweke imani, na kile imani umeshika ndio Mungu atafanya kazi naye.
Yes. Ndio. Ndio.
Nataka nikupatie jambo moja ambayo itakutia moyo. Kuna kijana moja ambaye alikuwa ameokoka na alikuwa anapenda Mungu sana, na alikuwa kila wakati anaenda ushirika, na alikuwa anajua ya kwamba Mungu ambaye amepatiwa neno na mchungaji wake ni Mungu anafanya miujiza.
Ndio.
Kwa hivyo ule kijana imani yake ilikuwa imejengwa kwa neno, na alikuwa anajua kila kitu inaweza fanyika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ye imani yake ilikuwa inajua ya kwamba kama ni Mungu anaomba, Mungu aliye hai, chochote ameomba kitafanyika.
Oh yes.
Iwe iwaro iwe iwaje, lazima kitatendeka.
Uh-huh. Uh-huh.
Nataka nikutie moyo wewe uko hapo nyumbani, nikuambia kwamba yule Mungu tunaomba, kama utasimama kama huyu kijana, ninajua ya kwamba kuna mambo itatendeka.
Uh-huh. Yes. Yes.
Huyu kijana akawa ameokoka kabisa
Ndio.
Uh-huh.
na akawa na imani na hakuwa ameoa.
Ndio.
Na mchungaji wake alikuwa anamwambia,
Uh-huh.
Ndio.
kijana, ukisimama mzuri, siku ambaye utakuja kuoa, Mungu atakupatia msichana mzuri, msichana mwenye imani, msichana mrembo, msichana ambaye atakutia moyo.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Naye kijana alikuwa anajua kama mchungaji wake amemwambia, lazima atasimama na imani, lazima ataamini mchungaji wake.
Amen. Ndio.
Sijui kama unaamini mchungaji wako, sijui kama unapenda mchungaji wako,
Oh my.
Uh-huh.
sijui kama unawekaga imani kwa mchungaji wako na kwa ile neno anakupeaga.
Yes.
Ndio.
Kijana akaweka imani na akajua atakuja kuoa.
Yes. Ndio.
Sasa wacha nikuambie jambo moja. Kijana akafika wakati wa kuoa na akaanza kuomba mambo ya kuoa.
Ndio.
Uh-huh.
Kijana alikuwa amefika kama Pastor Mathenge, akawa na ndoto ya kuoa.
Uh-huh. Uh-huh.
Unajua wakati kijana anataka kuoa anakuwaga na maono mingi.
Oh yes. Uh-huh.
Anaweza kuona Nyambura, anaweza kuona Esther, anaweza kuona Jenny, kwa sababu anaona chochote.
Uh-huh. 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 Oh yes.
Lakini kijana alikuwa na imani moja ya kwamba yule Mungu atampatia
Yes.
Ndio.
atakuwa mzuri kuliko wengine wote.
Kabisa.
Alikuwa na maono mazuri.
Maono.
Hakuwa anaona maono hapa na pale.
Yes.
Sijui kama Mathenge unaona maono pale na hapa, lakini weka imani kwa mchungaji.
Ndio.
Alikuambia utapata kitu mzuri.
Yes.
Kitu ya kushangaza, kijana akaona msichana moja, na huyu msichana alikuwa anaitwa Jenny Jerry, na alikuwa ameambiwa ameokoka,
Ndio. Yes. Jenny Jerry.
Uh-huh.
na akaona ni msichana mrembo sana.
Ndio.
Lakini kitu ya kushangaza, aliona uso, hakuona mwili. Uso alionyeshwa na jina alipatiwa.
Lakini chini ya kuonyeshwa. Upande ya chini.
Pande ya chini ya kuonyeshwa,
Aha.
Eh.
alionyeshwa uso na hakuonyeshwa mwili.
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini kijana alijua yule Jenny amepatiwa na Mungu jina,
Yes. Ndio huyo.
My God.
atakuwa Jerry mzuri.
Kabisa.
Akimwangalia uso, aliona uso ni mzuri na akajua ni Mungu amemuonyesha.
Yes. Yes. Ndio.
Lakini kitu ya kushangaza,
Ndio.
Eh.
wakati ilifika siku ya kwenda kuoa, kumbe ule Jerry
Eh.
Yes.
alikuwa Jerry kiwete.
Eh.
Kijana akaenda kwa pastor.
Kwao Jerry walikuwa matajiri.
Uh-huh.
Baba yake alikuwa na magari,
Yes.
Uh-huh.
alikuwa na mashamba,
Yes.
Uh-huh.
alikuwa na manyumba makubwa.
Ndio.
Uh-huh.
Lakini msichana ni kiwete.
Yes.
Msichana atembeagi,
Yes.
Uh-huh.
ameandikiwa mfanyikazi,
Ndio.
Uh-huh.
anambebaga na gari, anampeleka hospitali, akitaka clinic ni gari nampeleka.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Lakini msichana ni kiwete.
Yes.
Nataka kuweka hii neno, mchungaji ametupatia imani.
Eh.
Na kijana aliona uso
Yes.
Kijana alionyeshwa Mungu uso na akaambia pastor, nimeona msichana katika hali ya maono
na akaambia pastor aje, Yes.
Eh.
na jina yake nimepatiwa, anaitwa Jenny Jerry.
Ndio. Yes.
Hey,
Jerry.
Oh my God.
hey.
Oh, riba sheke.
Akaweka imani, akaambia wazee, sasa nataka tufuge, mali ya kuoa ipatikane.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Wakafuga na pasta pamoja,
Ndio. Yes.
Eh.
na pasta alimwambia Mungu anaweza chochote.
Yes.
Hey.
My God.
Pa
Pastor wa imani.
Alikuwa amesomewa katika kitabu cha Marko 10:27. Kwa Mungu yote inawezekana.
Inawezekana.
eh.
Na akaweka hiyo neno Marko 10:27, kwa Mungu yote inawezekana.
Eh. Eh. Yanawezekana.
Pastor akasemaje?
Na mchungaji alijua ni kiwete msichana.
Hapana, hata kijana hajui.
Kijana ndio ameona maono.
Kijana ni maono ameona.
Eh.
Ndio.
Na ameweka na imani.
Yes.
Is it 27 or 37?
27.
27, yes.
Yes.
Ameweka imani. Ni Mungu Amesema.
Amesema.
Na hiyo neno ameshikilia.
Ndio.
Kijana hajui msichana, hajawahi ona msichana, amemuona kwa maono, lakini ako na imani.
Yes. Oh my.
Kwa Mungu yote
Inawezekana.
Yanawezekana.
inawezekana.
My God.
Maono aliona mara ngapi?
Maono ameona mara tatu.
Kabisa.
Na mchungaji alikuwa amemwambia maono ya kwanza inaweza kuwa ni ya ugali.
Yes.
Ndio.
Kwa hivyo maono mzuri ni ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Ya pili yote ikuja
Na pastor akamsomea kitabu ya Samueli ile inasema ati ya kwamba Samueli akaitwa na Mungu mara
tatu.
Tatu.
Hey.
Ndio hiyo.
akaitwa, akaona mara ngapi?
Tatu.
Akaona mara tatu.
Ikafika siku ya kwenda kwa kina msichana.
Ndio.
Wazee wakajipanga mzuri.
Yes.
Juu wanajua ule msichana kijana alionyeshwa, Mungu hawezi mletea kijana mtu ya madharau.
Nisiko sawa.
Mungu hawezi mletea kitu ambaye si mzuri.
100%.
Ndio.
Wakapanga safari kwenda kuuliza msichana.
Yes. Yes.
Ndio.
Kijana ameonyeshwa mpaka boma iko wapi.
Yes.
Na amejua boma iko wapi.
Yes.
Na ameambiwa hiyo boma ni ya matajiri.
Yes.
Lakini akasema hata kama ni ya matajiri,
Ndio.
Tutaenda huko.
kile mimi najua Mungu aliniambia nitaoa Jeni.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo tukiambiwa ni kwa maskini, tutaenda huko.
Hey.
Tutaenda hata kama sina kitu, kwa kina Jeni nitaenda.
Tutaenda huko. Mathesi, tutaenda huko.
Tutaenda huko.
Tutaenda.
Tutaenda.
Jane Jerry.
Wakashikana, wakatembea. Sasa mchungaji ako na Biblia, ako na imani ya kwamba kijana yake na ndiye kiongozi wa youth na ameishi kwa kanisa miaka 10 na amekuwa na imani.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Ni kijana amesimama mzuri kama mchungaji Pastor Mathenge.
Yes. Amen.
Ni kijana ambaye ako na imani na pastor ako na imani na yeye.
Yes. Ndio.
Unajua sasa lazima mfuate.
Yes.
Unajua hata Pastor Mathenge akienda kuoa lazima Pastor Mwai amfuate.
Yes. Amen.
Yes.
Lazima Apostle amfuate.
Yes.
Amina.
Lazima Pastor Lazaro amfuate.
Ndio.
Yes.
Wakaandamana pamoja.
Ndio.
Hey, hey.
Wakaenda kwa ile boma.
Yes.
Wakaingia kwa ile boma.
Yes.
Yes.
Walipoingia wakakaribishwa,
Yes. Ndio.
Kabisa.
wakapikiwa, wakakuwa na nyama, wakapatiwa chochote ya kukula.
Uh-huh. Yes.
Mji iko na mali, kila kitu wamekula, lakini wajaona Jeni.
Oh, Jerry.
Jeni Jerry wajamuona.
Bado.
Jerry wajamuona.
Yes.
Jerry yako kwa kitanda. Oh my God.
Jerry.
Wameingia pale.
Yes.
Mchungaji anasuguka suguka kwa imani, anauliza msichana ako wapi? Anaambiwa hapana, wewe kwanza ukule.
Yes.
Kula kwanza.
Yes.
Pastor akakula, akakunywa chai.
Yes. Ndio.
Akauliza sasa msichana ako wapi?
Yes.
Baba yake akamwambia kaeni chini hapa. Akaendi
Hapo.
Hapa.
mama yao saa hiyo mama yao anastuka. Akaambia mama Jerry, oka kwa jina Jerry kala. Akaambia kuja hapa.
Oigue ũhoro.
Yes.
Kuja usikie maneno.
Yes.
Tusikie wageni wetu wamekujia nini.
Ndio.
Mchungaji sasa akasimama na joto. Akaanza kusema sasa mchungaji kile kinamuogopesha ni ile tumari wamekuja naye na ile mali wamepata pale.
Kile wameona.
Anaogopa kuongea. Lakini mzee akauliza, sisi hatutaki mambo mingi.
Yes. Ah.
Tuambeni mmekujia nini?
Ndio.
Juu sasa mmekula, mwenye kukuja ndiye anakuja na maneno.
Yes.
Pastor akawaambia, kijana tumeleta huyu kijana wetu.
Kijana yetu.
Na huyu kijana wetu Mungu amemuongelesha.
Yes. Ndio.
Na sijui kama ni Mungu au sio kama Mungu.
Yes. Yes.
Nataka kujua leo.
Lakini tuko na jambo moja tumekuja naye.
Yes.
Kijana Mungu amemuongelesha.
Aje.
Na yeye ndiye Mungu alimuonyesha hii boma.
Ndio.
Na amekuja kwa hii boma na imani.
Yes.
Eni.
Na tumekuja hapa tukijua huyu kijana siku wote ameota, ni maono ameona.
Yes. Oh, Rabba Sheke. Amina.
Ndio.
Oh my God.
Hey, hallelujah.
Hey.
Akamuuliza, tuambieni, wacheni story mingi, wacheni mastori mingi, tuambieni vile mambo iko.
Rekad. Yes. Yes. Yes.
Ndio.
Wacheni mastori, tuambieni vile mambo iko.
Yes. Ndio.
Ndio. Ti hadithi.
Mchungaji akasema akawaambia huyu kijana ndiye anaweza tuambia mzuri.
Eh.
Pastor anaogopa. Juu hataki kuongea kitu
Anaogopa.
Juu ya kuona maono.
iwe ni ya uongo. Na unajua pastor amekuja na imani.
Isimletee shida. Eh.
Yeye ana unabii,
Yes.
Eh.
lakini yako na imani.
Hallelujah.
Eh.
Ndio.
Akarababu.
Lakini kijana ako na unabii.
Eh.
My God.
Amepewa unabii.
Eh.
Akamwambia kijana ongea.
Yes.
Ndio.
Na unajua kijana ongeagi kwa mashebeji.
Ongea. Eh.
Lakini kijana akaambiwa oh.
Okay.
Ongea.
Kijana akasimama akasema tumekuja hapa, wewe ndio baba Jane.
Yes.
Nani? Ni mimi. Unaita kwa hivyo? Kwa hivyo sijakosea. Kijana akajua ni Mungu aliongea.
Yes.
Akajua unabii ya ukweli.
Na akajua unabii ni ya ukweli.
Ndio.
Akamwambia mimi nimetumwa na Mungu hapa.
Eh.
Yes.
Ndio.
Nikaambiwa kuna msichana anaitwa Jane Njeri.
Yes. Ndio.
Na huyo msichana ameokoka.
Amen.
Na nikaambiwa ndio nitaoa.
Ndio.
Yes.
Mzee akaangalia bibi.
Eh.
Eh.
Akastuka akaangalia bibi yake.
Katano nĩ kũrũki.
Eh.
Aone kama kijana ako sawa
Eh.
Ama yuko sawa.
au kichwa iko baya.
Eh.
Wakaangaliana.
Eh.
Akamuuliza, halafu nikaambiwa na Mungu huyo nitaoa.
Ah. Ndio.
Na akamuuliza, na Mungu
Ũrĩ wamuona?
alikuambia vile anakaa?
Eh.
Hapa nionyeshwa kutoka wapi?
Hapa.
Eh.
Msichana ni mrembo, ni mweupe.
Sana.
Sana.
Baba yake akamwambia hapo ni sawa, na huko chini huko si kuonyeshwa.
Eh. Eh. Sijaona. Eh.
Lakini Mungu aliniambia ako
Ako sawa.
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 Eh.
Sasa baba yake akamwambia uko sure?
Eh.
Na nyinyi wazee mko sure?
Eh.
Bas.
Kujeni.
Mama Njeri, yukarehe Njeri.
Eh. Eh.
Akaenda Njeri ni kubebwa na bebwa.
Aha.
Anaekelewa kwa kagari kanasukumwa.
Eh. Eh.
Wow.
Kagari kaka Njeri akawekwa
Yes.
Eh.
na akavalishwa nguo mzuri.
Ndio.
Na Njeri anacheka sana.
Eh.
Lakini mwili ni kiwete.
Ndio.
Eh.
Njeri akaletwa.
Yes.
Eh.
Njeri anasukumwa.
Ndio.
Kufika pale pastor kumuona
Eh.
Yes.
Eh.
walianza kufinyana.
Eh.
Wacha tukuje, wacha tukuje.
One
Wakatoroka.
Na wazee.
akauliza ũyũ nĩ Ngai.
Wakatoroka. Wakasema oh no ya Ngai. Wakauliza huyu ndio Mungu.
Yes.
Eh.
Mpaka na wazee.
Wazee ni mzee mmoja tu alibakia.
Eh.
Eh.
Alisema mimi najua kijana si wazimu.
Eh. Eh.
Eh.
Hii boma amesema ni ya kina Njeri.
Ndio.
Na ni ukweli ni ya kina Njeri.
Eh.
Hey, Shakaya
Eh.
Nitabaki na yeye.
Marubu.
Yes.
Wengine wote wakatoroka.
Na
Hey.
Eh.
akasema ni mweupe.
Na ni mweupe na ako hivyo.
Eh. Ndio.
Huyo kijana si wazimu.
Yes.
Juu kutoka kwa kina msichana kwa kina kijana kulikuwa kilomita 100.
Ndio.
Eh.
100.
100 kilomita.
Eh.
Wow.
Lakini kijana alikuwa ameona maono na jia hakukosea.
Ndio.
Ndio.
Eh.
Akamwangalia kijana akasema ndio huyu.
Eh.
Wow.
Huyu ndio Mungu alinionyesha.
Kabisa.
Hey.
Hakuna mwingine, ndio huyu.
Eh.
Ndio huyu.
Yes.
Baba yake akamwambia utaoa huyu?
Yes.
Ndio.
Akamwambia ndio huyu na ndio
Eh.
Eh.
nitaoa.
Yes.
Eh.
Juu Mungu ni mwaminifu
Eh.
Eh.
na Mungu neno lake ni la haki.
My God. Hey.
Je, nitaoa
Yes.
Shikabusha.
Njeri.
Yes.
Yes.
Shakaya Mazu.
Hey, hey.
Eh.
My God.
Wakapeleka ile mali, wakaacha ile mali.
Eh.
Eh.
Mzee akasema sitaki mali.
Eh.
Mimi sitaki mali.
Eh.
Nataka tu kijana, ukitaka Njeri nitakubariki. Na siku ya kuoa nitakuletea kanisani.
Eh.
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 Wow.
Hataki mali.
Hapa sasa anauza nani?
Ah ah.
Kwanza ni shida ameondolewa.
Anauza nani?
Ni shida ameondolewa.
Ni shida imeondolewa.
Ndio.
Ni kweli.
Akamwambia
Nĩehererio thĩna mũciĩ.
mzee, akaambia kijana, huyu msichana anataka kliniki kila wiki na anapeleka na gari kila.
Eh. Eh. Kila
Akamwambia mimi najua hivyo unasema, na mimi nitakuwa nikimpeleka kila wiki.
eh. Eh.
My God.
Utampeleka namna gani?
Akamwambia wewe usijali, ni Mungu aliongea.
Eh. Ngũmũigĩra mũgongo.
Ni Ngai waririe.
Eh.
Eh.
Ni Ngai waririe.
Mungu alisema.
My God.
Ni Ngai waririe.
Mungu alisema.
Amina.
Eh.
Mungu aliongea.
Yes.
Aliongea.
Na kama ni huyu ndiye nitaoa.
Yes.
Ndio.
Amina. Hallelujah.
Siku ikafika harusi.
Eh.
Njeri amelala kwa kitanda, kijana amesimama.
Eh. Eh.
Kijana akaulizwa, kijana
Yes.
Eh.
umekubali kuoa? Njeri akasema ndio nimekubali.
Wow.
Pastor amekubali kushikanisha.
Oh, ni pastor anashikanisha leo.
Msichana
Eh.
kulikuja pastor mwingine mgeni. Huyo hataki aibu, alitoroka.
Eh, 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 eh.
Alitoroka. Sasa siku ya harusi,
Eh.
Yes.
baba ya msichana akaambia kijana,
Yes. Yes.
Eh.
number 1, msichana wangu lazima akage nyumba mzuri.
Eh.
Kijana hakuwa na nyumba, akajengewa, akapatiwa pesa ya kujenga nyumba mpya.
Eh. Eh.
Wow.
Uh-huh.
Number 2,
Eh.
Hey.
akapatiwa gari mpya
Ndio.
Hey.
ya kubebaga Njeri.
Uh-huh. Oh yes.
Right yake Bwana.
Number 3, siku ya harusi akapatiwa cheki ya 100 million.
Hakarababu. Yes.
Eh. Eh.
Ndio huyo msichana asikuja akakula shida
Ndio.
Hey.
ya kumpeleka hospitali, na akawashana.
Eh. Eh.
100
Million.
100 million ikaandikwa hapo
Eh.
times 100.
times 100. Amelipwa. Kijana amelipwa.
Eh.
Niyo neno yako natia moyo.
Eh.
Kijana amelipwa. Ile
Ndio.
Eh.
maombi ameomba miaka 10
My
Eh.
amelipwa.
Shekarababu. Yes.
Ndio.
Kijana akapewa msichana nyumba
Eh?
Eh.
na gari na 100
Eh.
Million.
million
Eh, eh,
Where?
akapewa.
eh, eh, eh.
Kijana akachukua msichana wake Saa hiyo dhoni inaendelea, ndio nyumba inajengwa.
Uh-huh. Eh.
Nyumba imeisha saa hiyo.
Eh.
Na iko na bathroom ndani. Juu Jerry hawezi kwenda kwa choo.
Eh.
Ni hapo.
Hapo ndani.
Anasukumwa hapo.
Eh.
Sasa kitu ya kuchagaza.
Eh.
Kijana wakati alioa Jerry, alitafuta sister yake.
Yes.
Akaambia sister yake, ni wewe utakuwa ukikaa na Jerry. Tumeona ukae na Jerry.
Ndio.
Nimeenda mlimani kushukuru Mungu.
Yeah.
Kushukuru
Mungu.
Kushukuru ndio amepata Jerry.
Kushukuru Mungu.
My God.
Akaenda 21 days za kushukuru
My God.
Mungu.
Jehovah.
Mungu. Ni asante.
Rabo sheki.
Uliniahidi bibi.
Hey.
Ukaniahidi Jerry.
Yes.
Na nimepata Jerry.
Yes.
Pokea sifa zote.
Yes.
Siku 21 anashukuru Jehova.
Yes. Yes.
Kijana anashukuru.
Yes.
Amepata nyumba.
Ndio.
Amepata gari.
Yes.
Amepata pesa.
Yes.
21 days.
My God.
Anashukuru Jehova.
Yes.
Ilipofika 21 days, kijana akarudi nyumbani.
Yes.
Akiimba wimbo.
Anaimba wimbo.
My God.
Ngai ũrĩ wa ma, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
Nduhenanagia.
Mungu wewe ni wa haki, hujaiongea uongo, wewe ni mkamilifu.
My God.
Ndio.
Na umenilipa Jehova.
Ndio.
Kile uliniahidi umenipatia.
Ndio.
My God.
Kijana alipofika nyumbani, alikuwa mlimani, akasema enda nunue kama maziwa na nunue ka kitu ya kukula kama kamkate, ndio aweze kujifungua.
Yes. Yes. Yes.
Na saa hiyo hiyo ameacha Jerry kwa nyumba kwa sababu amefika.
Yes.
Sasa sister yake ameenda kwa rumu yake.
Yes.
Kwenda kwa duka, anaenda akishukuru Mungu.
Yeah.
Ndio.
Akirudi kutoka kwa duka, alienda akakuta mlango ya table room imefunguliwa. Akaingia kwa nyumba.
Eh.
Akiangalia Jerry hamuoni.
Hakuna.
Akafikiria sister yake amechukua Jerry ameenda kumuosha. Akaenda kwa bathroom, anaitana, lakini Jerry asikii. Maji tap imefunguliwa, maji inamwagika, maji inamwagika, maji inamwagika.
Right yake Bwana.
Oh, yes.
Wakati maji ilizimwa, Jerry kabla achukue tile, akasikia kijana yake Samueli.
Yes. Yes.
Akamwambia Jerry, akamwambia ye, uko wapi? Niko hapa bathroom. Unafanya nini? Ninaoga. Muko na nani?
Peke yangu.
Niko peke yangu. Oh my God.
Oh, yes.
Oh my God. Oh, Rabba. Kijana akaanza kushukuru.
Yes.
Kijana anagojea.
Yes.
Anaangalia kwa mlango.
Yes.
Jerry anajipaka mafuta. Jerry anajipaka tu mafuta.
Yes.
Ana haraka.
Yes.
Jerry ana haraka.
Yes.
Anajipaka mafuta. Kijana ako kwa mlango. Anazunguka pale. Anazunguka pale. Anaribashaika. Robo shaka rababo.
Oh yes.
Anaribasaika. Oh my God.
Riba.
Baada
Hey.
ya dakika 10, baada ya dakika 10, Jerry akamaliza,
Ndio.
Hey.
akafungua mlango.
Hey.
Oh, haleluya! Miguu imepona, mikono imepona, akakupatia kijana yake, wakashangilia. Ninasema leo kile Mungu amekuahidi, neno lake si muongo, anakuja kutenda, atakutetea,
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
atakuinua, atakubariki, atabadilisha maisha, atakulipa.
Yes. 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 Yes.
Yeye ni mwaminifu, yeye si muongo, yeye si mwanadamu, atakulipa,
Yes. Yes. Yes.
Hey, Shakarababu.
atakulipa, atakulipa,
Ndio.
Yes.
atakulipa, atakulipa.
Yes. Yes.
Yeye ni mwaminifu.
Yes.
Amina.
Shika neno lake.
Hey.
Kama alikuahidi, kama alikuambia utaingia ndege, utaingia.
Ndio. Yes.
Yes.
Kama alikuambia
Ndio.
Yes.
utaolewa, lazima uolewe.
Yes. Yes.
Kama alikuambia atabadilisha maisha,
Yes.
Yes.
ataibadilisha.
Yes.
Hata korona
Hallelujah.
He is a God.
itaisha.
Yes.
Atabadilisha.
Hey.
Hata korona itaisha.
Hey.
Nĩagũcenjia.
Hey.
Ona corona nĩgũthira.
Nĩgũthira.
Amen.
Hata corona itaisha.
Wow.
Itaisha.
My God.
Itaisha.
Yes.
Makose.
Itaisha.
Oh yes.
Yes.
Itaisha.
Yes.
Itaisha.
Yes.
Neno la Jehova ni la ukweli na ni la haki.
Ndio. Ndio. Amina.
Yes.
Marko 10 27.
Yes.
Mungu si mwanadamu aseme jambo na akose kutimiza.
Yes. Yes.
Atatenda.
Hey.
Weka imani mahali ulipo. Na ukiweka imani, maisha yako haitakuwa ya kawaida. Atabadilisha maisha yako, atabadilisha hali yako, atabadilisha familia yako, atabadilisha wokovu wako,
Ndio. Ndio.
Yes.
atabadilisha huduma yako, atabadilisha familia yako.
Yes.
Yes.
Ni mwaminifu Jehova,
Yes. Yes.
ni mwaminifu.
Hallelujah.
Atatenda,
Kabisa.
Amina.
atatenda, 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 kwa sababu ni Mungu mwaminifu.
Yes. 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 Oh yes.